Ndio maghabuba.
Nisikilize basi sasa, kwa sababu kuna jambo ambalo unisikie. Ele.
Wewe una nini lakini? Mbona nisumbua sumbua wewe?
Doris, hebu nisikilize basi na unielewe. Mbona unaonekana kama mtu ambaye unaanza kuleta leta mapozi mapozi? Una nini lakini?
Chidi, tufanye kazi. Sawa. Unajua leo nipo hapa. Kesho naweza nikawa sipo. Utafanya nini?
Sina haja. Sina haja ya kujua. Sitaki kufuatilia. Mimi nimefuatilia, ninachotaka kujua ni kuhusu wewe na Roy. Bado anakutesa au mmeshaanza kukaa sawa?
Tuko sawa.
Ananizidi mimi?
Aliyekwambia mnashindana nani? Eh? Alafu inakuhusu nini? Wewe umekuja kufanya kazi hapa au umekuja kutafuta umbea?
Unajua, ngoja nikwambie. Ya kwako na ya kwangu yanafanana. Ndio maana nimekuja kufuata kwa utaratibu hivi nipate kujua kwamba, yani nipate tu kuelewa. Umenielewa vizuri eh? Yaani mimi ninachotaka kujua ni kuhusiana na swala hilo kwamba wewe ya kwako na ya kwangu yanafanana. Doris, nikueleze sasa tena jambo jingine kubwa na muhimu. Wewe nataka unipe nyenzo nijue, kwa sababu wewe si una matatizo. Wewe na Roy unajua mmekaa vizuri kwa muda mrefu, lakini akaja akaingia huyu mwanamuziki nani?
Chidi?
Nandi yule.
Chidi.
Tulia kwanza nikumalizie story. Unajua mimi na Kibibi tumetoka mbali. Kabla yeye hajaingia huyo sijui kapata, manake sasa hivi aliposafiri kurudi, karudi na hela, ana miji hela, sijui kapata buzi, sijui kapata kitu gani anakifanya aje huko, mimi sielewi. Kwa hiyo yeye amekaa tu anazugazuga hapo na mambo mambo yake. Sasa ukumbuke pia ana mtoto wangu. Unanielewa eh? Ukumbuke ana mtoto wangu. Kwa hiyo nataka nipate mbinu nione nawezaje mimi kumteka ule niwe na kibibi wangu.
Chidi, maisha yangu mimi na Roy hayakuhusu. Na ikiwa unataka information kuhusu Kibibi, nenda kamuulize mwenyewe. Sawa?
Dori, bado ya mambo ni yale yale. Nachohitaji kukifahamu kwako ni kitu kidogo tu. Unatumia mbinu gani kuweza kupambana na Nandy? Hebu kwa mfano, yani kama ndo nakuuliza hivyo swali la msingi, unatumia mbinu gani kuweza kupambana na Nandy?
Sina ushauri.
Dori, narudia tena. Umetumia au unatumia mbinu gani kupambana na Nandy?
Jamani!
Kaka, hii sio kali, bali ni hatari.
Unajua bro, Doris ana moyo mdogo sana. Kwa hiyo kitu kama hichi kinambabaisha sana sana,
Unajua wakati mwingine sisi wazazi wetu tunakuwa tunawapa nafasi kubwa sana, lakini mara nyingine huwa wanatustaajabisha.
tena bila kujali. Huwezi amini, nakwambia kabisa, Doris amechanganyikiwa, amechanganyikiwa sana, hajui atafanya nini.
Hivi kaka, wewe unadhani ni jambo rahisi? Miaka yote lazima mtu achanganyikiwe.
Yaani kiukweli nikwambie tu kwamba Doris hajui hata la kufanya sasa hivi.
Hebu nisikilize Roy. Hivi, hebu jiweke kwenye nafasi yako. Mtoto anakuwa tu anajua babake ni Roy, alafu ghafla tu anajua babake ni Dave. Do you think it's easy?
Ni lazima uchanganyikiwe brother. Alafu isitoshe sasa hivi kuna haya mambo ya Nandy kurudi. Yaani ninachokuomba, naomba uende naye pole pole sana kwa sasa hivi.
Ah, of course, mimi naelewa. Na wewe je?
Mimi nipo tu. Mimi naenda na wakati sasa.
So tell me, umeshaonana na Nandy?
Yaani ndugu yangu hata usinikumbushe kabisa kuhusu masuala ya Nandy. Nandy bwana sasa hivi ana meneja mwingine, hataki tena mimi niwe meneja wake.
Isitoshe pia hata urafiki na mimi hataki tena.
So, what are you trying to say? Kwa hivyo bado unadhani unataka kuendelea kuwa na urafiki na yeye? Kwa nini?
Unajua swala la mimi kuwa meneja wake sio shida, wala hata mimi binafsi sitaki. Lakini ina maana hata nikikutana na Nandy sehemu yoyote ile tusisalimiane kweli?
Na ndio hivyo alivyokuambia.
Sio kwa maneno brother. Nahisi hataki nimsumbue, hataki kabisa. Isitoshe hata huyo jamaa yake ambaye amenionyesha anasema kwamba ni meneja wake. Nimewaangalia sana, nimehisi kuna kitu kinaendelea hapa.
Listen to me properly. I have a piece of advice to give you. Achana na Nandy. Mwache aendelee na maisha yake. Doris anakuhitaji zaidi. Doris anakupenda zaidi. Keep that on your mind. Roy, nafahamu lazima maamuzi haya yatakuwa magumu kwako, lakini lazima uchague maamuzi ya wewe ni kuhusiana na maisha yako. Naomba uachane na Nandy.
Najua ndugu yangu na najitahidi sana.
Na kulingana na jinsi ulivyoniambia kuhusu Nandy, ni dhahiri kabisa Nandy ameshaamua kuendelea na maisha yake. Na hivyo hivyo na wewe unatakiwa ufanye hivyo. Otherwise utakuja kuyakosa yote.
Ni sawa, mimi sijakataa hilo.
Lakini
Devi, sio rahisi kama unavyochukulia au kama unavyodhani hivyo.
hebu nieleze, ugumu uko wapi? Kwa nini unashindwa kufanya maamuzi?
Nikwambie kitu. Unajua Nandy hajaamua chochote mpaka sasa hivi na hajafanya maamuzi yoyote yale. Isitoshe anafanya hivi kunitia mimi uchungu, anataka kuona mimi nitafanya nini.
Save that Roy, please. Roy, nisikilize kwa makini sana. Hauna tena mpenzi pale kwa Nandy. Understand that. Alafu isitoshe, utakavyoendelea hivi, Utakuja kumkosa Doris.
Dave, mimi siwezi. Siwezi, na nimeshakwambia Nandy anafanya hivi makusudi kunitia mimi wivu tu. Sasa mbona unanicheka sasa?
I'm sorry. Na wala simaanishi kwamba nakukejeli au nakudharau, lakini nakuonea huruma. Nahisi kama ni mtu ambaye unataka kuchanganyikiwa sasa hivi,
Dave, unajua unaongea vitu ambavyo kiurahisi sana. Naona kama unaongea mambo kirahisi rahisi sana. Hivi ingekuwa ni wewe ungeongea maneno hayo?
kwa sababu naelewa nafasi uliopo. Maana yake tayari mimi nimeshapitia. Roy, kama utakuwa hujanielewa nitarudia tena kukueleza. Nandy sio tena mwanamke wa maisha yako. Tengeneza mahusiano yako na Doris, utakuja kufanikiwa mbeleni.
Halo.
Ehe. Siku moja tu umeanza kujibu simu kama ambaye umezama kwenye kisima.
Ngoja nikwambie, mimi nilichokuwa naona kwanza nimekukumbuka, nikasema mpenzi wangu amenimisi, hata simu hii inayoingia sasa hivi ni simu ya maneno mazuri, upendo, raha. Eh?
Mbona hujanipigia, umenisubiri nikupigie mimi kwa nini?
Aya basi, ongea basi, maanake unaonekana kama mtu ambaye huna cha kuongea ujue.
Umeamuaje?
Kuhusu nini?
Kazi ya kibibi umeamuaje utaifanya au?
Ishu ya kibibi wewe unaizungumziaje? Mbona unaniuliza maswali magumu hapa? Maswali gani hayo ya kuniuliza mimi? Ni maswali magumu kweli kweli hayo. Eh? Hapa mimi niko kwenye ofisi za watu haya, kwa bahati mbaya watu wamenisikia ninachozungumza.
Nijibu.
Nisikilize. Unajua wewe nilishakwambia mara ya kwanza na nimekwambia sio mara moja sio mara mbili kwamba wewe ndiyo mtu muhimu kwangu kuliko mtu yeyote, kuliko kitu chochote. Na napenda nikwambie hivi, mimi kuhusu swala la kibibi na ofisi yake sitaki tena. Narudia tena kwa msisitizo, sitaki tena.
Una hakika mpenzi wangu?
Hivi vitu vingine tunahitajika sisi tukae pamoja, tuongee, tuyapange, tuyajenge. Tuwe wote tuko macho kwa macho namna hiyo unanitazama. Happy, sidhani kama kukusikiliza wewe ni jambo la busara ujue. Lazima nifanye kazi ya kibibi ndio wewe na mwanangu muishi kwa maisha ya raha na mustarehe. Kwa kweli utanisamehe tu.